kutupa uzima leo hii, lakini pia kuweza kuidiriki swala hii ya adhuhuri. Mwenyezi Mungu inshallah atulipe wema. Tunaomba wanafunzi wote wakae, walimu tunaomba watulize wanafunzi wote wanaotoka nje wakae. Mwenyezi Mungu Mola wetu mtukufu na kumtakia rehema kiongozi wetu wa Uislamu Bwana Mtume Muhammad, ambaye pia tumo katika mwezi wa kusherehekea kuzaliwa kwake mtume wetu Muhammad, mwezi huu wa mfungo sita. Mwenyezi Mungu inshallah naye atubariki juu ya hilo. Sasa leo tuko mwezi 25 mwandamo. La kwanza nina tangazo, ninawaalika maulidi ya kusherehekea kuzaliwa mtume wetu Muhammad yatakayofanyika kesho Jumatatu kuanzia saa 3 za asubuhi hadi saa 12 za asubuhi ya Jumanne. Maulidi haya yatafanyika Moga, njia kuu. Inshallah tunawaalika Waislamu wenzetu nyote muhudhurie kwa wingi ili tuje tuweze kuungana na wenzetu wanaoendelea kusherehekea kuzaliwa mtume wetu Muhammad. Tumepokea mwaliko inshallah. Lakini la pili, wenzangu walionitangulia mengi wameyasema kwamba mwaka huu tumesema tutafanya ijtimai ya kitaifa na kimataifa hapa mkoa wa Kaskazini katika kijiji hichi cha Kidoti, na itakuwa ya aina yake kuliko miaka yote. Inshallah tumwombeni Mwenyezi Mungu atubariki kwa hilo. Na dalili zishaonesha, Sheikh Salum, dalili za kwamba tutafanya ijtimai kuliko miaka yote zimeshaonekana. Tujiangalieni hapa tulipo. Tuko watu ambao hatukutoka maeneo ya nje ya nchi wala mikoa ya mbali sana. Pengine wengine wametoka mjini kama gari 5 6 na hapa kijijini. Tuangalieni hatua ya msikiti wetu ulivyo. Hivi wakija wale wanaokuja kutoka mataifa mbalimbali, msikiti huu hautojaa? Tusemeni alhamdulillah. Kwa hiyo mwaka huu tutafanya ijtimai itakuwa ya aina yake kuliko miaka yote. Nami niwaambieni, ziara yetu ya mwanzo tulipozindua mwaka huu, mimi nimetakiwa nitoe ng'ombe 6. Sasa kwa shauku ninayoiona na hali itakavyokuwa, nitatoa ng'ombe 7. Sasa kamati itaniambia kwamba niwasilishe gharama hizo ng'ombe ama nikanunue ng'ombe 7 niwalete hapa. Takbir. Lakini jambo jingine ambayo najiongezea leo, inshallah niombeeni dua. Kiasi ya wiki moja mimi sijaja hapa, hamjaniona. Nilipata safari kidogo ya kiserikali. Nilikuwa mkoani Iringa. Tumeondoka madiwani wote wa wilaya hii ya Kaskazini A pamoja na wafanyakazi wetu. Kuna mambo kidogo tulikwenda kuyasomea, lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu ameturejesha salama sote. Sasa kesho tukijaliwa, au Jumanne, maana inawezekana kesho nsiwahi, nitaleta miti ya kuwezekea lile chumba kile pale cha kina mama ambacho kitafanywa shughuli maalum. Nitaleta miti yake ya kuwezekea yote, Allah, pamoja na misumari. Haya yote ni kwa ajili ya Allah. Hatumsaidii mtu wala hatumchangii mtu kama inavyozungumzwa huko nje na baadhi ya watu. Maana Sheikh Salum, huko nje kuna watu bado wanasema maneno sio, kama kwamba kuna watu hapa kazi yao kula pesa tu, kama kwamba hakuna watu hapa ukaletwa mchanga wanaochukua wao. Hapa haiko hivyo. Asalie Bwana Mtume.
Hapa panahitaji huduma, ila hapa watu walio nje wengi kuna jambo hawalijui, na leo naomba niwakumbushe. Msikiti huu ulipokuja kuzinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kuna watu wengi walikuja kutoa ahadi mbele ya Mheshimiwa Rais. Nyie mtakuwa mashahidi. Mmoja akasema ataleta taizi za msikiti wote, hajaleta au kaleta? Asaliwe Bwana Mtume. Wa pili kasema ataleta milango na madirisha yote ya msikiti huu, kaleta? Hajaleta? Hajaleta. Sasa hao watu hawajatimiza ahadi zao. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie wasiwe ni miongoni mwa watu wenye kusahau, maana pengine wameghafilika, na Mwenyezi Mungu amesema wamallahu bighafilin amma ta'malun. Sheikh Salum, inawezekana wameghafilika, lakini inshallah tutawakumbusha, maana Mwenyezi Mungu kasema wamallahu bighafilin amma ta'malun, mimi Mungu wenu sikughafilika. Anasema Mungu hakughafilika wala hatoghafilika alipokwisha kupanga mambo yake yote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hana mughafala, Mwenyezi Mungu hasahau. Lakini inawezekana hao watu, maana wengine walikuwa wazungu, Sheikh Salum, inawezekana kwa uzungu wao wameghafilika, na pengine wengine hawatumii dini yetu ya Uislamu, lakini kwa sababu kaja Mheshimiwa Rais wamefuata mkumbo wa rais. Lakini inshallah tumemwomba Mheshimiwa Ayubu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kusini, maana watu wale yeye alikuja nao hapa, tumeshamwambia tusaidie kuwakumbusha ahadi zao, maana hata Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ahadi ni deni. Mimi hapa nimeshasema nitaongeza ng'ombe mmoja, atakuwa ng'ombe sita. Kama sikuwaleta sintakuwa na deni. Na
Inna al-ahdi kana mas'ula.
ya sasa niwaombe Waislamu wenzangu wasiwe na mawazo kwamba hao walioweka ahadi wameshaleta pesa za milango, lakini pesa zishaliwa na kamati. Hilo hakuna. Niwaombe sana Waislamu wenzangu ambao wana mawazo hayo, bado katika msikiti huu kuna ahadi mbalimbali. Tena nikwambie ni mie pia huko mwanzo ulipoanzishwa ujenzi wa msikiti huu nilimtuma mtu tu nitolee salamu huko kwamba nitachangia saruji mifuko 30 ya saruji. Kama mtakumbuka wajumbe wa kamati, nilimwagiza mtu mimi, nilikuwa hali yangu si nzuri kidogo, lakini nikamtuma kiongozi mmoja nitolee tamko. Sasa na hiyo mifuko 30 ya saruji nitaileta na mie kama ni ahadi yangu ya awali, maana Mwenyezi Mungu amenikumbusha. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, na Mwenyezi Mungu maneno yake yametosha kwenye surati Ikhlas. Ukisoma kul huwallahu kwa takwa, tena hapo hakubabaishi mtu wala hakubabaishi mganga, kwa sababu kul huwallahu inajinasibisha kumthibitishia Mwenyezi Mungu kwamba ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa Sheikh Salum, wala hana mshirika Mwenyezi Mungu, ila yeye ila huwa. Sasa nikuombeni Waislamu wenzangu, tushirikiane inshallah. Hao waliosahau tutawakumbusha, waliojingikiwa pia nao tutawakumbusha, kwa sababu lengo letu ni kukuza Uislamu wetu. Waislamu wenzangu, nilikuwa na harakia sana mimi niwahi hapa leo, nataka nikupeni ubuyu. Kule Iringa, Sheikh Salum, Katika ziara zetu tumepita eneo moja, tumelikuta kanisa na eneo lake kama kutoka kule pwani mpaka barabarani, lote ni eneo la kanisa tu hilo. Wa inna ilaihi rajiun. Limejengwa vizuri, ndani yake mna maeneo ya kufanyia ibada zao za kikanisa nzuri. Sisi hapa Waislamu leo tuangalieni msikiti wetu huu, na ndio msikiti mkubwa kuliko Zanzibar nzima. Waislamu wanapita barabarani huko, hata kuiangalia hii njia pia hawaiangalii. Naomba nitoe wito kwa Waislamu wangu wa wilaya Kaskazini A na mkoa Kaskazini, itoshe kuwa ni darasa hili, tuje tushirikiane tumalize huu msikiti wetu, tusipokee maneno ya nje. Naomba nitoe wito, ninavyoamini Kaskazini A, kwa watu wenye uwezo, si wa kuwaonea choyo, wakiamua kuja kumaliza huu msikiti wataumaliza, hautafika mwezi mmoja. Na waomba Waislamu wenzangu waje tushirikiane tuujenge msikiti wetu. Kwa hakika hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hivyo ndio tushindwe na watu wa makanisa kuliko huu msikiti wetu. Nimesema ubuyu huu nje nikupeni. Nimeona uchoyo. Na nini tafsiri yake? Kwa mtu yeyote hata awe Muislamu alio karibu na kanisa lile na hapana msikiti karibuni, Muislamu yule atakuwa hii atasema Uislamu kumbe si wa kweli. Kanisa linaloweza kupokea watu milioni 4 wakati mmoja, hatari. Waislamu tusidanganyike, tusidanganyike. Niliwaambia mimi hapa wiki mbili zilizopita, sisi tutegemee malipo yetu kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ashatuambia wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Wasiwasi wetu uko wapi? Au ndo tunasubiri tuje tuseme sisi?